Yeah, Pablo Martin.
Basi tunamkaribisha sana Tanzania. Mechi yake ya kwanza itakuwa dhidi ya Ruvu Shooting Novemba 19. Baada ya hapo atakuwa na kibarua kigumu sana dhidi ya Red Arrows katika kombe la shirikisho barani Afrika, itakuwa Novemba 28. Ukiondoka hapo Novemba 5 atakuwa na marejeano kule, Desemba 5 atakuwa na marejeano kule Zambia, alafu Desemba 11 atakuwa na kibarua kigumu sana mbele ya wananchi.
Nadhani anaanza na ratiba ngumu kidogo.
Ndio.
Ratiba ni ngumu kidogo. Lakini out of all au mliowataja, mimi nadhani Sven ndo kocha ambaye aliweka dominance fulani hivi ndani yake.
Ngumu, eh?
Steven.
Yeah. Ndo mtu ambaye niliona alifanya kama Simba ilienda to the next gear kidogo. Ukiachana na kile ambacho alikuwa amekianzisha Aussems, lakini chini ya Sven nadhani Simba walikuwa imara zaidi. Walikuwa wanacheza vizuri zaidi chini ya Sven.
Mm.
Gomez sio sana. Mimi kwangu mimi nilimuadmire sana Sven wakati huo.
Mm.
Nadhani ndo alifanya vizuri zaidi. Gomez naye naweza nikasema alikuta Sven ameitengeneza Simba katika misingi mizuri zaidi na ilikuwa iko vizuri zaidi, kwa hiyo naye pia alikuja akaongeza kitu kidogo, yani aliguide vizuri kuelekea huko. Kwa hiyo tuje tuone Pablo yeye anakuja kuja na kitu gani. Hopefully hatakuja kuanza mwanzo.
Mm.
Akija kusema aanze mwanzo kuimplement falsafa zake upya, nadhani hapo tunaweza tukafukuzana mapema tu, kwa sababu muda huu hautokuwepo wa kuanza tena upya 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 kwanza, kwa sababu unajua hata Sven wakati anakuja na Sven wakati anaondoka sio Simba ile, kwa maana ya kwamba kulikuwa na philosophy ambayo ilikuwa chini ya Aussems, alafu na wakati anaondoka Simba iko total different na ile ya Aussems.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu naye mwanzoni mwanzoni, kama unakumbuka, alianza akaenda na kile alichokuwa amekianzisha Aussems, lakini huku taratibu akifanya mabadiliko yake ambayo alikuwa anayahitaji. Kwa hiyo mpaka end of the day anakuja kuondoka.
Lakini style ya kucheza haijabadilika sana, zile sambusa zile pa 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 pa.
Haijabadilika sana kutokana na aina ya wachezaji wako nao, lakini kuna vitu tu ambavyo yeye alikuja akaviondoa.
Mm. Ndio.
Kwa mfano kama kucheza na washambuliaji wawili, akaenda kucheza na mshambuliaji mmoja, na nadhani chini ya Sven Simba imefunga magoli mengi kuliko chini ya Aussems.
Yeah, yeah. Mm.
Lakini pia inawezekana kwenye goals za kuconcede pia zilikuwa ni chache kuliko kipindi cha Aussems. Na nadhani pia dominance ya timu yenyewe kwenye michezo chini ya Sven walikuwa na dominate zaidi michezo kuliko chini ya Aussems.
Mm.
Kwa hiyo kuna ile improvement ambayo alikuja akaiweka Sven baada ya kwa ndio maana anasema tuombe labda Pablo Franco naye anapokuja asiwe na vitu vingi vya kubadili, labda pengine akute falsafa iliyopo ni miongoni mwa falsafa ambazo zinamsuit, kwa asiwe na vitu vingi sana vya kubadili, awe na one or two things to change, then anaweza kawa good to go.
Mm. Mm.
Lakini kama anataka kuanza ile kabisa, yani ana vitu vingi vya kuchange fresh, nadhani Tanzania itakuwa sio mahala sahihi kwake.
Mm.
Hatunaga huo muda wa kumpa mtu project miaka miwili mitatu and you are gaining nothing. Kwa hiyo changamoto ya kwanza.
Mm.
Changamoto ya pili ambayo atakutana nayo ni kama timu itakosa ubingwa. Timu ikikosa ubingwa Tanzania huwa hatunaga mambo mengine yote without knowing kwamba ulikuja katikati ya msimu, mwanzo wala mwisho,
Mm.
Unanyolewa tu.
mapema sana. Yaani umekuja wakati ndo kwanza mechi ya tano sio ya sita.
Yeah.
Kwa nini hujachukua? Hiyo itakuwa ni another issue. Umemalizaje msimu kule ndo kitakachoeleza kama anabaki au inakuwa kwaje.
Huyu bwana mkubwa anakuja wakati mgumu kidogo, najua kama mjashtuka.
Eh.
Kuna unajua tofauti
Ana mechi ya ligi ya kwanza, alafu anakuja ya pili ya kimataifa, anarudi anakutana na Giants rival.
Yeah. Eh.
Anakuja anakutana na Geita,
Eh?
anacheza na Ruvu Shooting, anaenda anacheza na Red Arrows hapa hapa, alafu atacheza na Geita, ataenda atarudi tena na Red Arrows Zambia, alafu
Anacheza na Ruvu Shooting kimataifa, anarudi anacheza Geita, ndio anakutana na Yanga.
hapo akirudi ndo
akirudi ndo na Young Africans.
Ah.
Lakini bado ratiba ngumu
Kawaida.
Lakini ratiba ziko karibu karibu, mechi ziko karibu karibu sana, mechi 4 mpaka tarehe 11 Disemba.
Nakwambia kuanzia mechi ya Ruvu, kuanzia mechi ya Ruvu Shooting sio timu rahisi, na nilisema toka ile mechi ya Young Africans kwamba Ruvu sio timu ambayo unaweza ukaiopen up kirahisi, sio timu ambayo unaweza tu ukaifungua hivi kirahisi, na tunaona jinsi ambavyo Simba kwa siku za hivi karibuni wanavyosafa kuzi open up timu za hizo timu pinzani. Wamekutana na Namungo, Namungo na waheshimu sana individual players wao kwenye eneo la defense, wana wachezaji wazuri sana kina Baraka Mtui, experience yao kwenye ligi ni kubwa sana, lakini yani ile mmoja mmoja, nafikiri Ruvu wana hao wachezaji wengi zaidi ambao wenye uwezo mkubwa sana, flanks zao zile zote mbili, ma fullback wao. Nathaniel Chilambo season iliyopita alikuwa mzuri sana kwenye kushambulia, kwenye kudefend ulikuwa unaona errors zake.
Lakini angalia kwenye season hii, hata kwenye hiyo mechi ya Yanga ambayo watu wengi waliiangalia, angalia ile clearance alienda kuifanya kwa Mayele. Mayele tayari alikuwa anaenda kufunga ile goli, akatoka nyuma kabisa akafanya clearance nzuri sana. Paul Ngelema nafikiri watu wengi wanamfahamu sana, hata season iliyopita alicheza JKT Tanzania kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Hana uwezo mkubwa sana kwenda kushambulia, lakini kwenye kudefend unajua nini ambacho atakiadd. Ubaya ni kwamba watamkosa Santos Mazengo ambaye ndio kapteni wao na ana uwezo mzuri wa kuzuia. Toka season iliyopita hata alipokuwepo Nyoso, yeye bado alikuwa akiwepo na yeye unaona ule mchango wake.
Mm.
Kwa hiyo pengo itakuwa ni kumkosa huyo Santos Mazengo. Kuna namna ambavyo unaweza kuona pengo lake linaweza likawa kubwa sana. Lakini kwenye 4-3-3 ambayo mara nyingi Mkwasa ambayo amekuwa anaitumia, wale viungo wake wakati wote watatu wana uwezo mkubwa sana wa kuzuia. Kwa hiyo sio tu kushambulia. Kwa mfano Shaban Sala anacheza kama box to box, ups and down.
Mm.
Akirudi nyuma anaweza kuzuia sana. Ali Kombo toka msimu uliopita akiwa na Biashara alikuwa anacheza kama defensive midfielder. Ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia. Zuberi nafikiri ndio kila mtu anamfahamu.
Tabu.
Energy yake, anavyoelekeza wenzake na hiyo experience ambayo yupo nayo.
Utulivu.
Kwa unaweza kuona wana viungo watatu ambao wote wanaweza kuzuia na sio kuzuia tu. Zuberi toka season iliyopita alifunga magoli mengi sana. Ana uwezo mkubwa sana wa kushoot from distance, na ukiwaangalia kwa season hii Simba kwenye eneo lao la katikati ni kama lina shake hivi, bado hawajapata wachezaji ambao wanasema hii sasa hii ndio partnership yao katikati. Kwenye mechi hii utamkuta huyu, mechi hii utamkuta huyu. Kwa hiyo anaenda kukutana labda na wachezaji ambao yes wanamkosa Inonga.
Na wanamkosa Inonga of course, eh? Endelea.
Anakosekana hiyo.
Kwa hiyo wataenda kukutana na timu ambayo ina viungo watatu ambao kwa haraka tayari washazoeana, alafu wana uwezo wa kutafsiri phase zote mbili za mpira kiufasaha sana, kuzuia na kushambulia. Kwa hiyo unaweza kuona ni kazi gani ambayo wataenda kukutana nayo Pablo kwenye mechi ya kwanza tu dhidi ya Ruvu Shooting.
Itoshe kusema kwamba atakuwa na ratiba ambayo kidogo iko tight kwa sababu atakuwa na majukumu mawili makubwa ya kufanya. Kwa jukumu la kwanza ni kuhakikisha timu inashinda, lakini jukumu la pili ni kuhakikisha anaiweka timu inakuwa
Pira biriani kwa ufupi.
imeeleweka.
Yeah.
Sawa, kwamba
Structure ya timu inajulikana kwamba tunacheza vipi, tunatengeneza vipi nafasi, tuna defend vipi.
Hivi mnadhani kwamba mechi ya kwanza ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting itakuwa chini ya Pablo Franco?
kuna uwezekano huo kama atawasili wiki hii. Wanacheza tarehe ngapi?
Yaani point yangu ni nini?
Tarehe 19 Novemba.
Tarehe 19.
Tarehe 19 Novemba.
Yes, kama atawasili wiki hii kama ambavyo mwenyekiti Mangungu alituambia, why asikae benchini?
Fanya hivi. Of course anaweza kakaa benchini. Lakini fanya hivi. Tarehe 19 ndio mechi, au sio? Leo tunazungumza ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 10.
Tarehe 10.
Tarehe 10. Kwa hiyo tuna siku 9, si ndio?
Yes.
Wachezaji wako kwenye international, kumbuka.
Yeah. Na Novemba 14 wanacheza, Novemba 14.
Wanamaliza international games lini? Novemba 14 ndio wanamaliza international games, si ndio? Maana yake wanarudi tufanye Novemba 15 mpaka 16. Si ndio? Yaani hapo ndo camp inaweza kama imekamilika Novemba 16. Kwa Novemba 16 mechi ni Novemba 19. Una siku ngapi za maandalizi?
2 days.
2 days to prepare a team.
Yes.
Kwa hiyo Pablo atafika kwenye timu ikiwa haiko full. Sawa? Kuna wachezaji hawapo. Atapata siku mbili za kuangalia full camp ya wachezaji ambao wote watakuwa wamefika. I'm so sure hii ni mechi ambayo Pablo atakuwa anakaa anawasikiliza Itimana pamoja na Suleiman Matola, mnasemaje?
Matola wanafanya nini?
Mna propose watu gani waanze na mnacheza nini? Hicho. Anaweza kawepo kwenye bench lakini akitaka tu kupata ile experience mnafanya, lakini mostly atakuwa anapokea ushauri mkubwa sana na
Kitafanywa na wenzake.
Yeah.
kutoka kwa wenzake.
Sahi, uko sahihi, uko sahihi Joe.
Sasa kwa Ruvu nadhani watakuwa na nyakati ngumu. Of course wana timu nzuri. Watakuwa na nyakati ngumu kwa sababu kila mchezaji wa Simba atakuwa eager to impress. Yaani atakuwa na ile shauku ya kutaka kuimpress kwa kocha mpya.
Yeah.
Unajua kuna kitu kimoja mara nyingi sana hata Ambangile anakuwa anasisitiza kwamba anapokuja kocha mpya wachezaji wote mko sawa. Wote mko sawa. Kwa hiyo kila mmoja anatafuta namna ya kumshawishi mwalimu kwamba anastahili kuanza. Katika nyakati hizi ambazo Inonga Baka anakutana na umeme na anasimama mechi tatu, pale ndio ambapo Serge Wawa anaingia kwenye kikosi au Kennedy Juma kwamba okay, mcheza. Alafu Onyango labda naye mcheza. Alafu Pablo Franco anakaa anaangalia ile mechi ya kwanza, anaona wale wanacheza vile. Anaweza akasema okay, of course wote tunaelewa kama Wawa ni kosa moja tu dhidi ya Jwaneng Galaxy limemfanya amekaa nje.
Alafu mimi hata sielewi ni kosa gani alilofanya.
Wewe huwezi kuelewa, lakini watu wa Simba watakuwa wanaelewa. Lakini akipewa chance Make no mistake, wao wataenda kukuonyesha ubora wake ulipo, na kila mmoja ataanza kuzungumza tena upya habari za Wawa.
Habari za Wawa.
Kwa hiyo Ruvu atakutana na changamoto ya kukutana na Simba ambayo inataka kuprove kitu kwa mwalimu na pengine wanataka kufanya hiyo starting point kutoka kwenye ushindi wao wa mang'amung'amu, kwa sababu unashinda mechi katika dakika za lala salama, lala salama.
Okay. Za jioni, alafu kuna red cards zinakuwa zinatokea huko.
Yes. Mambo ya red card hakuna mtu ambaye alikuwa anaingia pungufu, hiyo ni punishment zao wenyewe, huwezi kuwazuia. Kwa nini wafanye hivyo hapana.
Lakini kushinda dakika za lala salama si ushindani wa ligi, Job?
Of course, yani sikatai kama ni ushindani wa ligi mkali, lakini si kitu ambacho kimezoeleka kwa Simba.
Maneno ya watu.
Yeah, okay.
Umeelewa? Si kitu ambacho kimezoeleka.
Sahihi kabisa.
Yaani dakika 80 pale unaona watu nyuso bado hazieleweki, dakika 90 likishapatikana goli ndo wanajifanya wanavimba, tumeshinda tumeshinda, lakini actually kwenye mioyo yao wanajua.
Dakika 90 zote roho mkononi. Bana, tunaenda katika kivumbi cha tatu cha soka la nyumbani.